Watu wanane wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia siku ya leo huko Vigwaza, mkoa wa Pwani. Na maelezo ya ajali hiyo ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 8:30 za usiku huko katika kijiji cha Ruvu, kata ya Vigwaza, wilaya ya kipolisi Chalinze, mkoa wa Pwani, barabara ya Morogoro Dar es Salaam, gari lenye namba za usajili T 526 DVJ aina ya Zoyuton bus, hii ni mali ya kampuni ya Happy Nation, ikitokea Bukoba kuelekea Dar es Salaam, likiendeshwa na dereva aliyejulikana kwa jina la Vincent Elia Mbasha, ana miaka 39, mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam, iliacha njia na kupinduka wakati akijaribu kulikwepa gari lenye namba za usajili T 299 BYF lenye tera lake T 308 BYF aina ya Scania iliyokuwa imepata hitilafu na kushindwa kuweka alama za barabarani kutahadharisha hitilafu hiyo. Ni kwamba majeruhi 8 hao wa ajali hiyo wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Tumbi mkoani Pwani na hali zao zinaendelea vizuri. Majeruhi ambao tayari wanaendelea na matibabu ni pamoja na Selimanda Abdalla, pia na miaka 63, mwingine ni Amina Jumanne, huyo ana miaka 48, mwingine ni Faudhia Ismail ana miaka 23, mwingine ni Fredina Omar ana miaka 15, mwingine ni Abtatus Jovin ana miaka 18, mwingine ni Nuru Muhammad miaka 38, Aidat Remani miaka 27 na Aida Suleiman miaka 24. Huyu Aida Suleiman ndo ameumia kupita wenzake hawa, kwani ameumia kwenye mkono na kichwani. Wengine hawa wote wana majeraha ya kawaida na bila shaka wanaweza wakatibiwa na kuruhusu. Kutokana na ajali hiyo, jeshi la polisi linatoa wito, kutokana na ajali hiyo linatoa wito kwa madereva kuwa waangalifu wanapokuwa barabarani, na hususan kwenye ajali hii utaona kwamba dereva wa gari lori baada ya kupata hitilafu alishuka kwenye gari lake. Jambo ambalo alitakiwa kulifanya kwa haraka ni kuweka alama za tahadhari, lakini yeye hakufanya hivyo mpaka hii gari ambalo ni basi lilipofika eneo hilo na kupata changamoto hiyo na hatimaye kupinduka. Kama ambavyo taarifa za awali zilivyotolewa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge akiwataka madereva hawa kuendelea kuchukua tahadhari, nasi jeshi la polisi tunaendelea kusisitiza kauli ya mkuu wetu wa mkoa ambaye alifika hospitali ya rufaa ya Tumbi kuwaona wahanga hawa, na sisi tunasisitiza kwamba madereva waendelee kuchukua tahadhari na hususan wanapoendesha magari haya usiku ambapo uoni au mwanga wa kuona mbali unakuwa ni mdogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.